Haleluya, mtu wa Mungu. Leo nimekuletea mada tata kidogo, mada tata kidogo, kutokana na namna mbalimbali ambazo wanadamu huwa wanatafsiri mambo. Mada hii itakuwa tata kidogo, na hasa kwa sababu baadhi yenu au wengi wenu mnaweza mkawa mnafahamu sana, taarifa zangu nyingi nimeziweka open. Kwa hiyo mada hii itakuwa tata kidogo, na ninafahamu kwamba baadhi ya vitu kama hivi unavyoviongea vinakuwa vinafanya watu waanze kukuombea dua za kila namna. Wanakuombea dua kwamba mtumishi Bwana haja kukuta tu. Mtu mmoja alikuwa ananiambia haja kukuta, mtu wa Mungu haja kukuta, yakikukuta kwa kweli hautasema. Lakini pamoja na hayo yote lazima niongee, kwa sababu Mungu amenipa kujua maarifa haya, amenipa kujua hekima hii, amenipa kujua ujuzi huu ili nikufungue macho na wewe. Mada yangu ya leo inasema kwamba njia rahisi ambayo unaweza ukapita ili uolewe kwa urahisi kabisa. Njia rahisi ambayo unaweza ukapita ili uolewe kwa urahisi na uolewe na mtu sahihi. Njia rahisi ambayo unaweza ukapita ili uolewe kiurahisi na uolewe na mtu sahihi. Naongea mada hii nikiwa nafahamu kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao mabinti wanatafuta sana kuolewa. Wanatafuta sana kuolewa. Yaani kuolewa ni moja kati ya kitu ambacho ni potential. Sasa wakati huo huo ambao mabinti wanatafuta sana kuolewa, wakati huo huo wako watu ambao wanagairi kuolewa. Nitakueleza sababu kwa nini wanagairi kuolewa. Ni kweli wengi mnachodhani ni kwamba mtu anaweza akagairi kuolewa kwa sababu alishawahi kuwa na mwanaume na wanaita akatendwa, yani ni kama aliachika katika mazingira ambayo aidha alichezewa au vitu kama hivyo hapo. Lakini sio mara zote inaweza ikawa hivyo. Wakati mwingine inaweza ikatokana na fahari na uzuri ambao mtu ameuona katika Bwana, na ameona, nadhani kwa fahari na uzuri kama huu hakuna mwanaume atakayeweza kunifanya niwe na fahari kama hii. Hakuna mtu wa aina yote nitaishi naye atanifanya nitulie moyo, mawazo yangu yatulie kama hivi yalivyotulia. Kwa sababu hiyo basi ni heri nifunge nadhiri za milele na Bwana. Sio afunge nadhiri za milele kama wale wanaosema tunafunga nadhiri alafu mwisho wote unasikia wametoa mimba, wamezini. Afunge nadhiri za milele na uzuri na fahari aliyoiona katika Bwana. Labda nianze kwa kuongea namna hii, na unaweza ukasema kwamba kwa nini usingewazungumzia vijana wenzako, kwa nini unawazungumzia mabinti? Nafahamu kwamba ni kweli wako vijana wanaotamani kuoa, lakini kwa kuwa kijana hata kama akiwa na tamaa anaoa wakati anaotaka. Hapa sihamasishi wawe na tamaa na wala sihalalishi, sihamasishi wala sihalalishi. Lakini naongea kwamba upande wa pili wa binti unakuwa ni upande ambao hata mambo yakitengana hawezi kufanya chochote. Hivyo ningempa njia bora zaidi ambayo ataolewa na mtu sahihi, kwa sababu nafahamu kwamba ni kweli hata sisi tunaooa tunakuwa kwenye wakati mgumu wa kuoa mtu sahihi ambaye anaweza tukabeba naye picha ya milele katika Bwana. Lakini acha niuache kwanza upande wetu sisi, acha niuache nende tu upande wa mabinti, kwa sababu hawa ndugu wamekuwa na shida kubwa. Wamekuwa na shida kubwa sana, wamekuwa na shida kubwa. Ngoja nikupe hii namna sahihi ambayo huenda ukiifuata ndani ya mwaka mmoja, miwili, mitatu hivi unaweza ukawa umeolewa. Yaani bila kujalisha hata kama sasa hivi una miaka 37, una miaka 40. Yaani hii njia ninayokuambia mimi, hii unaolewa, nakwambia unaolewa, yani unaolewa tena unaolewa na mtu sahihi ambaye utasema Mungu ni mwema sana. Sikia namna rahisi itakayokufanya uolewe na mtu sahihi. Na nimerekodi pia clip hii kutokana na matukio kadha wa kadha ambayo yametukia hapa siku za karibuni. Nasikia mtu sijui wa mauaji, mtu amemuua mke wake, amempiga risasi. Sasa wakati mwingine nikapita mahali nikakuta watu wanauliza hivi wanaume wapole wako wapi? Lakini nikamwambia yule mtu kwamba sikia, usitafute kuolewa na mwanaume mpole, kwa sababu maisha kabisa kabisa sio yule ambaye wewe unadhani. Mwanadamu kabisa ni Mungu. Kwa hiyo kwa kuwa mwanadamu ni Mungu, hebu mtafute yule aliyemshika Mungu.
Sasa yule dada akaniuliza, nitampataje wewe aliyemshika Mungu, maana da duniani penyewe hapa. Nikamwambia mbona hiyo ni simple sana, hiyo ni simple task rahisi sana hiyo. Ukitaka kumpata aliyemshika Mungu, na wewe mshike Mungu. Mshike Mungu, yani mshike Mungu sio mzaa, mshike Mungu kweli kweli. Mshike Mungu, mawazo yako yamwelekee Mungu, sura yako iwe inaonyesha Mungu, kuvaa kwako kuwe kunaonyesha Mungu, maneno yako yawe yanaonyesha Mungu, yani Mungu awe ndo kila kitu, Mungu ndo awe tafakari yako. Kama ni uko, yani popote unapokuwa, unapofanya kazi, yani watu au mwanadamu aina yoyote, mwanadamu aina yoyote, hata ambaye hajaokoka, akikuona awe anaona tu dalili za roho na za nguvu, awe anaona Mungu, yani awe anaona Mungu, Mungu, Mungu. Maneno yako popote unapokuwa, yani iwe ni Mungu, Mungu, Mungu. Nakwambia mshike Mungu kwa level hiyo, mshike Mungu kwa level hiyo. Nakuhakikishia ukimshika Mungu kwa level hiyo, hata kama hautaolewa utakuwa ni mmoja kati ya watu wenye fahari kuliko walioolewa, wenye raha, wenye amani, wenye uzuri kuliko walioolewa, na mwanaume wa aina yoyote mwenye kiwango chochote cha pesa, mwenye nafasi yoyote katika serikali, mwenye elimu ya aina yoyote. Kwa sababu bahati mbaya ni kwamba dada zetu walishadanganywa na bibi zao, yani bibi zao waliwadanganya kwamba mwanaume mzuri ni yule mwenye hela, ni yule mwenye magari, mwenye mali, lakini kumbe kabisa kabisa mwanadamu mwenyewe ni Mungu. Mwanadamu mwenyewe kabisa huwa ni Mungu, mwanadamu mwenyewe. Na ndio maana mimi nikwambie kweli, wanaume wenye akili timamu kabisa, wanaume wenye akili timamu kabisa hawaangaliagi binti anayeweza kujipodoa. Mimi nakwambia, haya ninayokuambia ni mawazo ambayo nilikuwa nayo toka sijaokoka. Mimi toka sijaokoka, toka niko mdogo nilisema never forever, sitakuja nioe mwanamke anayesuka wigi, anayejirembalemba. Mimi sitakuja kwa sababu yule yeye mwenyewe hajielewi, ni chizi, ni chizi, hajielewi. Ndio maana anapakapaka madamu mdomoni, anapakapaka suma lipstiki, hajielewi, ni chizi, anasuka mawigi, hajielewi. Kwa sababu mimi ninachojua toka sijaokoka, ninachojua mwanadamu aliumbwa vile vile alivyo, aliumbwa akiwa wa thamani sana toka sijaokoka. Yaani toka sijaokoka hivi nakwambia, nilikuwa nasema never, sitakuja, sitakuja. Nilikuwa sioni na sielewi thamani ya kusema mtu anasuka, anasuka ili iwaje, anasuka ili kaongezeke nini? Kwa sababu mwanadamu mwenyewe sio vile alivyosuka, sio yale mawigi, sio ile poda aliyopaka, sio lipstiki, sio miniskirt aliyovaa, sio paja linaloonekana, ule ni wehu. Na wanaoa wenyewe hawaoi paja, hawaoi lipstiki, hawaoi sura, wanaoa akili inayoweza kaendesha mambo. Iliandikwa mwanamke aliumbwa awe msaidizi. Wanaoa akili inayoweza kusaidia mambo, wanaoa moyo uliojinyenyekesha kwa Mungu. Ndio maana nimekuambia njia rahisi kabisa ya kuolewa, ukitaka wanaume hata kanisani waanze kukujazia jazia sana wewe fomu, wewe mlingane Bwana, yani sura yako, maneno yako, uso wako, ukiwa mahali kuimba, yani mlingane Bwana sana, mlingane Bwana, awe ni Bwana anaonekana, na watatokea wengi ambao watataka kukuoa. Zaidi ya hayo, wewe utachagua, kwa kuwa Bwana atakuwa ndani yako. Bwana atakuwezesha hata kuona kwamba nadhani kwa huyu tutaishia mwisho wa majuto. Yaani we Bwana ajae sana, Bwana ajae, huwa unatembea katika dalili za roho na za nguvu. Bahati mbaya ni kwamba naongea na kizazi ambacho kinajua tu kuimba praise, kubana sauti you are holy, ili aonekane yeye ndo anajua kuimba vizuri. My dear, my dear, kabisa mimi nakwambia, mimi ni kijana sijaoa, nakwambia waoaji hatuangalii hivyo. Huo ni wewe tu, uchizi huo, uchizi. Na atakaye kuoa kwa sababu sauti nzuri hiyo naye ni chizi. Yaani mtu kama mimi hapa, mimi ni mmoja kati ya mtu ambaye hata nikija kufanya maamuzi ya kuoa nitafanya maamuzi ya kuoa kwa namna ambayo ni ngumu sana, kwa sababu watu kabisa mtu kabisa unaweza ukaishi naye kwenye ndoa ikawa ni ndoa stable, ni mtu ambaye sio ataonyesha nakupenda wewe, kwa sababu mwanadamu kabisa hata akikwambia nakupenda ni mwongo. Mwanadamu kabisa unaweza ukamuoa ukatulia naye ni anayempenda Mungu, sio anayekupenda wewe. Awe anampenda Mungu, macho yake, akili yake imwelekee Bwana, isikuelekee wewe, isikuelekee wewe. I love you my honey. Mwehu tu, mwongo mkubwa huyo. Anakupenda wapi? Anakupenda wapi? Mwongo.
Si wewe ni mrembo. Mwongo huyo, nakwambia, mwongo. Kama kweli ampende sana Mungu, kwa sababu Mungu ndo aliyekuumba wewe. Akimpenda sana Mungu hawezi akakutesa wewe. Sikia nikwambie sasa, we mlingane Bwana, yani mlingane Bwana, mlingane Bwana sana, alafu uwe makini, uwe makini. Usidhani kuolewa ni kitu cha thamani sana. Hamna, hamna. Uwe ni mtu ambaye umejaa dharau iliyotokana na kujaa Mungu. Yani Mungu ajae ndani yako kiwango ambacho uvidharau vitu vya maisha haya, usione thamani katika vitu vya maisha haya, usione thamani katika mwanaume aliyesoma, aliye na pesa. Yani usione thamani kiwango ambacho waweko watu unawaona kabisa kwamba hawa kama ningekuwa sina Bwana wangekuwa wananifaa kuolewa, lakini kwa kuwa nina Bwana hawa si kitu cha kunichanganya. Yani huwa unaona hivyo, huwa unaona hivyo. My dear, nakwambia mazingira kama hayo yanaweza kukufanya uwe ni mtu ambaye utaolewa na mwisho yote utakuwa na ndoa stable, kwa sababu hata atakayekuwa atakuoa kwa adabu kubwa, atakuoa kwa adabu kubwa sana. Yani wewe tu ni mtu ambaye Bwana unaye, unaendesha mambo yako, akili yako muda wote inawaza, inafikiri Bwana. My dear, wote walioolewa kwa kuonekana wana uhitaji wa kuolewa walijishtukia wako kwenye maumivu makali ya kinachoitwa ndoa. Kwa nini? Kwa sababu hawakuolewa wakiwa na utashi, waliolewa kwa sababu ya mihemko iliyowasukuma kwamba nenda kaolewe, usipoolewa miaka inazidi kwenda. My dear, hii dunia cha muhimu ni kuwa na Mungu. Yaani nakwambia kweli, cha muhimu ni kuwa na Mungu. Train ufahamu wako, train akili yako. Mimi nataka mtu kama huo unasikiliza mahubiri yangu, nataka uweko binti ambaye utakuwa unatembea umevimba kwa sababu una Bwana. Zaidi ya hayo, panga tu, fanya kazi zako, panga kazi zako. Yani asioko mwanaume ambaye ataonyesha kama vile anakuoa kwa sababu wewe mambo sio ya kazi yameshindikana. Yani usiolewe kwa sababu ya shida ya kula, usiolewe kwa sababu ya itaonekana. Yani my dear, sijui nikwambiaje, lakini kuna watu yani wanaolewa tu kwa sababu huyu mwanaume ni msomi, huyu mwanaume ni ana gari, ana hiki. Yani hivyo ni mavi, ni vitu ambavyo havina chochote katika hatima yako ya milele, havina picha yoyote katika siku zako za mbele. Mwanadamu yani uwe unaona moyo wa Mungu, uwe unaona. Ndio maana nakwambia tembea na Mungu, tembea kiwango ambacho isiweko hata harufu ya dhambi, harufu. Unajua maandiko yalisema zinaa isinenwe kwenu, manake lisiweko hata jicho, hata neno, hata uimbaji unaoonyesha zinaa. Yani isiweko namna yoyote inayovutia zinaa, iweko namna ambayo kila anayekuona anavutiwa, anasikia Mungu, anasikia kububujika, kujaa Roho, yani anasikia uwepo. Iweko namna hiyo kwenye maisha yako, iweko namna hiyo, isiweko namna ambayo kitakuweko chochote. Na hata kama kuna element kama hizo, mimi nakwambia, haya ninayokuambia, bila kujalisha umeokoka ulizini na wanaume wangapi, bila kujalisha umeokoka ulikuwa na mtoto, hata kama ulikuwa na mtoto unaweza ukaolewa tena kulingana na vile ambavyo wokovu unaweza ukapandisha thamani yako kwa level ya juu sana. Na wote waliokuwa na kuona walikuwa na mtoto wakasema hapana, nadhani huyu mtu sio yule, ameumbwa tena, kwa sababu imeandikwa hata mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya. Hapa hatuongei kwamba ulizini na watu wangapi, hatuongei hayo. Hapa tunaongea kiumbe kipya. Hapa tunaongea kiumbe kipya, kiumbe kilichombeba Bwana, sio kile kiumbe tena kilichokuwa kinalagaiwa kwa 5,000, kinalagaiwa kwa usomi. Hamna, hamna. Usio kiumbe mwepesi namna hiyo kwa shetani. Usio kiumbe mwepesi namna hiyo. Usio kiumbe ambaye unachanganyikiwa kuolewa kwa sababu tu ya tamaa. Tamaa dawa yake ndogo sana. Piga tu mfungo tatu kavu. Bwana, safisha akili yangu, safisha akili yangu, safisha, safisha. Jitenge na mazingira ya marafiki, futa namba za simu za zamani. Mimi ni moja kati ya mtu ambaye hapa katikati toka namaliza form 4 nimebadili namba sana. Katika watu niliosoma nao wote, hakuna hata mmoja ambaye wanawasiliana na mimi, wote. Kwa nini? Nilikuwa natengeneza mazingira ya watu walionizoea, nifute historia walionizoea. Sasa hivi binti wa aina yote aliyekuwa ananifahamu kwa vyovyote, yani hata kama ambaye nilishawahi kumtongoza kabla sijaokoka, antafute sasa hivi.
Simtukani, simwambii maneno mabaya. Nitakavyomwambia ninavyoendelea katika Bwana, itakuwa ni namna ambayo hata nitafuta tena, na atajua mimi ni kiumbe mwingine, na waza mengine, nina mipango mingine. Sitamwambia mipango yangu, nitamwambia tu fahari na uzuri na raha na namna ambavyo mimi Kristo amefanyika vizuri kuliko yeye alivyokuwa mzuri wakati ule nilipokuwa namtongoza. Yaani hiyo peke yake. Sasa my dear, ndo tunazungumzia kiumbe mpya. Tunamzungumzia kiumbe mpya ambaye nguvu ya dhambi yote inamezwa na damu ya Kristo. Nguvu ya dhambi inamezwa na uzuri na fahari. My dear, unazungumza nini? Unazungumza nini? Watu tulishawahi kuwa na nafasi kwenye uongozi wa shule, tulishawahi kuwa ni watu ambao tunapendwa na mabinti, tunapendwa na wanawake. Yaani kama huku mtaani vijana wangesema unakuwa kama PDG, unakuwa mtu, yani unakuwa mtu ambaye famous. Unazungumza nini? Sio sasa. Sasa fahari yetu, uzuri wetu tunaona ni Bwana. Bwana akiwa pamoja na sisi, tukimlingana, tukiishi naye, tunaona hakuna fahari katika binti wa aina yoyote. Hata kama tukija kuoa ni kwa sababu tu kuna mambo tunataka tufanikishe, na mwisho yote hata tutakachoangalia. Yani hivi ninavyokuambia ni kwamba mimi nategemea kama nikija kuoa nije kuoa binti wa aina hii. Japo ni adimu sana, kwa sababu wengi ni wazembe katika kumlingana Bwana, wazembe katika kumtafuta Mungu, wazembe katika kuchimbua fahari na uzuri wa Bwana ambao Bwana mwenyewe alitaka tutembee na tuwe katika huo. Wengi ni wazembe, lakini naamini ya kwamba kwa vyovyote vile bado tunaweza tukatengeneza kizazi cha aina kama hiyo. Mi nataka tutengeneze kizazi cha watu ambao yani kuolewa sio fahari wewe. Yani wewe ukishaona kuolewa fahari au hujaokoka wewe. Fahari yako inatakiwa iwe ni Bwana, iwe ni Kristo, iwe ni Kristo, iwe ni Kristo. Hata akitokea mtu anakuambia anataka kuoa, yani unamshangaa. Sio unamshangaa, ni unamshangaa, unamshangaa, na baada ya hapo unapima, unachunguza maisha yake. Kwa sababu mtu kama mimi mwenye akili, hata nikimjazia mtu fomu akakubali kuolewa na mimi, nitaomba nafasi nichunguze maisha yake. Okay, mwisho yote ni kweli kama tu ana speed, ana consistency kubwa katika Bwana, ana consistency kubwa katika Bwana, na nimehakiki mtazamo na picha yake imebadilika kumwelekea Mungu, hiyo nitakuwa sina haja sana, kwa sababu ya kale yote anaweza akawa yamepita, amekuwa kiumbe kipya. Kama ni kweli amekuwa kiumbe kipya, sina haja ya kujua ya kale, kwa kuwa akishakuwa kiumbe kipya anaendelea katika Bwana, katika Kristo. Mimi nikwambie kitu kimoja, kuna watu ambao wewe unaishi tu maisha ovyo ovyo, umezini, umezini. Mimi nikwambie, kama tu umeshaokoka, umekwisha kuongoza sala toba, umeokoka, anzia hapo hapo, anzia hapo hapo, sema kuanzia leo nataka mawazo yangu yabadilike, nataka maneno yangu yabadilike, sura yangu ibadilike, mwendo wangu ubadilike, niwe ni kiumbe ambaye hata watu wakiniona wanamuona Bwana, wanaona dalili za roho na za nguvu, wanasikia kububujika, wanasikia kumsogelea Bwana. Ukianzia hapo ukaamua ukaanza jitihada za kuwa hivyo, na kuhakikishia inawezekana, na sio muda mrefu utaona kwako kuolewa sio fahari, sio fahari, sio moja kati ya kitu ambacho ni cha maana, ni kizuri. Hasa mmekuwa watu ambao unajipaka madamu, unajipaka lipstiki, unajipaka wigi, unavaa miniskirt, wakati mwingine unaenda ni mlokole sawa, unaenda kuzini gesti, unaenda wapi, unadanganywa na kijana antakoa, unaenda kuzini naye. Apandacho mtu maidia ndicho atakachokivuna. Uwezi eti kijana anakuambia ili nikoe, ngoja nikazini kwanza na wewe. Hamna, huyo ni mwizi. Huyo ni mwizi. Anayepitia mlango wa pembeni ni mwizi. Ambaye sio mwizi ni yule ambaye anapitia mlango halali. Anayekuambia kwamba twende tukalale kwanza tukazini kwanza ndo nikoe, huyo ni mwongo kabisa. Anaye nia mazuri na wewe anajua madhara na ukubwa wa zinaa. Zinaa imeandikwa, anayezini na mwanamke anafanya jambo ambalo litaangamiza maisha yake milele. Imeandikwa, ikimbieni zinaa. Dhambi zote afanyazo mtu anafanya nje na mwili wake, lakini afanyaye zinaa anafanya dhambi juu ya mwili wake. Imeandikwa, hamjui ya kuwa yule azinie na kahaba anafanywa mwili mmoja na yule kahaba. Kahaba ni upi? Yoyote yule anayezini na wewe, anayelala na wewe, mnaingiliana kimwili nje na picha kamili ya Mungu, ni kahaba huyo. Ni kahaba, sio huyu ni mwimba kwaya kanisani, kahaba. Huyu ni kiongozi wa kwaya kanisani, kahaba. Huyu ni mchungaji, kahaba huyo. Malaya tu, kahaba.
Aina cha huyu ni nabii na ni kahaba huyo. Kwa sababu kahaba sio huyo unayemwona, kahaba ni roho iliyo ndani yake inayomsukuma kufanya hayo, ni roho, na yeye hajaamua hiyo roho aikimbize, ni kahaba huyo. My dear, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Usitegemee kuvaa miniskirt kuzinizini. Mko wengine hata kama ni mpagani anasema ngoja mimi nizini tu nitaokoka, nitaenda kanisa la Mbarikiwa ile kuna vijana wazuri kweli, nitaenda pale nitaact naomba kwa mwaka mmoja miwili hivi nitaolewa. Thubutu, Mungu sio dhalimu, nakwambia. We fanya sana umalaya, Mungu sio dhalimu, fanya sana umalaya, utavuna ulichopanda. Mungu sio dhalimu, thubutu, thubutu. Mimi ngoja tu nizini zini, nitaenda pale kwa Mbarikiwa kuna mabinti wazuri kweli. Wapi? Wapi? Kwa nani? Amna, amna, utavuna ulichopanda my dear. Utavuna ulichopanda, utavuna ulichopanda. Mungu sio dhalimu. Mungu sio dhalimu, utavuna ulichopanda. Utavuna ulichopanda. Katika Wagalatia 6:7, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Yeye apandaye kwa mwili, kinachokufanya ukazini ukajichue ni mwili, kinachokufanya uwaze vibaya ni mwili, kinachokufanya utamani kuolewa ni mwili. Apandaye kwa mwili, apandaye kwa mwili, aoaye kwa tamaa ya mwili, katika mwili wake atavuna uharibifu. Usione ndoa nyingi zinasumbua. Ulioa, uliolewa kwa tamaa ya mwili, ulioa ili ukidhi mahitaji ya mwili. Haya, ni kweli umeshazini, umeshamaliza kiu ya mwili, ila kuna mambo mengi mnafarakana, kuna mambo mengi mnapishana. Kwa nini? Haukutaka kujua nia ya huyu mtu, na sio tu haukutaka, na wewe mwenyewe mpaka ulienda kuolewa na huyo mtu ulivurugwa, mambo yalitingana, haukutaka kutembea na Bwana. My dear, usione wengine kila siku tuko mitandaoni tunahubiri Injili, alafu kasema mtumishi naye hajaoa, kwa nini hajaoa? Hamna, tunataka kumlingana Bwana. Tunataka kumlingana Bwana, tunataka tumjue sana Bwana. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, sio uwe na mke ili uwe na amani. Sio zini ili uwe na amani, sio waza vibaya, sio wote unazini, sio kajichue. Mjue sana Mungu. Kwa nini hatufanyi baadhi ya maamuzi haraka? Tunataka tumjue Bwana. Tunataka tumjue Bwana. Huenda kuna baadhi ya vitu ungekuwa tuna uwezo kuvihendo, lakini tunataka kumjua Bwana. Wacha niishie hapo. Maandiko mengi sitakusomea, lakini nimekuambia vitu vingi sana. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Atokee nabii anakuhubiria, anakutabiria utapata mme. Na muona mme wa picha yako, utaolewa na tajiri. My dear, utajuta na utalia navyo milele. Njia pekee na ya kweli ni ya kutembea na Bwana. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Nakwambia kweli, njia pekee. Akina Isaka hawakuwahi kumjua Rebeka ndio nani. Hawakuwahi kujua sura ya Rebeka. Kwa nini Isaka aliwahi kuishi na Rebeka na hakugombana? Kwa sababu Isaka alitembea katika njia za Bwana, Rebeka alitembea katika njia za Bwana, na hatimaye imeandikwa Bwana asipoulinda mji, alindaye afanya kazi bure. Manake Bwana asipokuwa katikati ya watu, chochote kinachokuwa katikati ya watu, kama ni mali, kama ni ndugu, kama ni kuitana hani, kama ni vizawadi zawadi, vinafanya kazi bure. Usijisumbue kupaka lipstiki, usijisumbue kujiremba. Wenye akili timamu kabisa, tunao mtu anayejielewa, anayevaa nguo ndefu, yuko logical, anajielewa tu, anaoga, anapaka mafuta ya mgando kama haya, anayejielewa, tunaoa huyo, tunajua huyu anaweza akawa ni mtu ambaye anaendesha mambo, hana matumizi mabaya ya pesa, yani hana bajeti kubwa. Very simple. Neema Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Tembea na Bwana. Iwe ni kijana, iwe ni binti, usikimbilie kuolewa, usikimbilie mali, usikimbilie kitu chochote. Fahari yako iwe ni uzuri na raha iliyoko katika Kristo Yesu. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo aliye hai.